Saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian Kawe ni mgeni karibu. Make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, watu wana plan ku home. Hii inajiita team 2024, 2023, 2024. Anybody mwenye ana plan ku home kutoka Saudi, hii video ni yako cause I guess mnafaa kujipanga mapema before iwafikie, like before it's too late kwa kujipanga. So iko hivi guys, hebu fanyeni hivi. Kama uko Saudi unataka kuhome and then you know umepewa a lot of gifts na hawa watu wako. Kuna wale watu mumepewa ma necklaces, like mumepewa gift mingi mingi. Kuna watu mumepewa gift nyingi nyingi sana. So if you know uko Saudi and then you are planning to go home maybe this year ama next year, hebu jipange vile utatuma hizo vitu nyumbani mapema. Hebu jipange vile utatafuta cargo isafirishe vitu zako mapema zenye umepewa. Kuna wale wenye mnapeangwa manguo, like unapata madamu wako alikupea kinguo kyake kizuri akakupea. Unapata alikupea viatu, alikupea bags, alikupea anything yenye ulipewa. Hebu tafuta vile utasafirisha hizo vitu before uhome. Siku hizi kuna tabia imeingia Waarabu, kuna tabia iko nao Waarabu sana. So far ni watu wengi sana wamecomplain wenye wako Kenya. Hii tabia ni hizi vitu wamekupea wanakugeuka nazo, wanakugeuka nazo juu hawataki uende. Wanaweza either kukufungisha, umewaibia, wanakuwekelea visirani just to delay your flight, wakudelay na usirudi Kenya, ama wa cancel ticket yako. Na hata si kucancel, wengi hawakuangi wamelipa hiyo ticket, so wanaleta visirani visirani, they pretend that wame cancel flight yako but haikuwa imelipwa, haikujua hawataki uende, so hawako wamelipa, wana cancel. Wengine wanakuja na hizi visirani za "Nipee simu yako." I have someone mwenye aliitishwa simu yake, wanaangalia simu, wanaangalia gallery yako, what you have in your gallery. I know it's personal but hawa watu wajuangi hivyo, wanachukua simu yako, wanaingia kwa app zote, uko na TikTok. Wakikosa TikTok app kwa simu yako, wana search jina yako, wanaisearch, wata insist watatisha kukuuliza, unawaambia nilidelete TikTok account, wanakuuliza ulikuwa unajiita aje, we search with our phone. Wana search waone tu kama watapata hiyo jina, waone umeposti nini na nini na nini, like ni nini zile umeweka kwa hiyo akaunti yako. Wapate ni kuna watu walikuwa na tabia ya kuvaa manguo za bosses wao, wapate ni hizo manguo, hiyo ni police case. Like everything wanaichukulia kama police case. Wapate umeposti watoto, police case. Wapate umeposti nyumba yao, umeexpose nyumba yao sana, police case. So guys, kuweni careful, limit vitu una post. Siku yako ya kuhome, jaribu. Mi naambianga mtu fanya hivi, unajua una home, delete account yako, deactivate account yako ya TikTok, cause I'm sure wakishika simu waende through your account hawatakosa kitu. Kuna watu mmepewa ruhusa kwa hizi manyumba but mna misuse hiyo ruhusa. Unapata mtu ameingia kitchen ameanza kuexpose vile anapewa vyombo nyingi aoshe. Mtu ameingia kitchen anaanza kutuonyesha vile wamechafua vyombo nyingi ama wamechafua jiko ama wamechafua sink. Mtu anachukua simu yake anaanza kutuonyesha vile Waiguru wake na Waititu wake wanachafua bedroom, like kuachanisha manguo chini like mnatuexposia sana vile hao watu wanaishi. Room ya watoto mnatuonyesha vile manguo zimemwanganishwa chini. You expose everything and when you post it, hiyo kitu itakufunga, like wataitumia kukufunga because una expose maybe privacy yao. So limit what you post. Wale watu wa kuposti mambo na watoto, hebu toeni hao watoto kwa kamera zenu. Toeni watoto wa Waarabu kwa kamera zenu. Usikubali mtoto akaribie kamera yako hata kidogo, maanake hiyo kitu inaweza kuwa kizuizi yako siku ya kuhome. Nimeona msichana akifanya video akisema that anaitwa Atoto, sijui ni Atoto ama best yangu wa TikTok, ameelezea that siku yake ya kuhome aliambiwa anapelekwa shopping and then wakampeleka shopping. Kumpeleka shopping, kumbe wamempeleka shopping but plan yao ilikuwa ni watoke na yeye wabaki wakisearch bags zake, wabaki wakisearch, and if wangesearch wapate kitu walimpea, ikuwe necklace, ikuwe ring, ikuwe, wangemwekelea wizi. So ndio nimewambia ni vizuri tumanga hizo vitu mapema. If unajua kuna vitu nyingi umepewa, hebu zitume mapema, zisafirishe mapema, cause These people watakuwa na machungu, unaenda haurudi. Yes, unaenda haurudi, watabaki wakinunua msichana mwingine kumfundisha kazi, hiyo stress yote. Wako na hata wivu for nothing. They think hii pesa wanatulipa mtu anajisaidia nayo pakubwa sana. For nothing, wivu, wivu guys. So ebu make sure umetuma hizo vitu mapema. Wewe chukua anything unapewa, but before you travel, 4 months ama few months before you travel, make sure umetuma hizo vitu nyumbani. Ndo zisikuletee kisirani siku yako ya kuhome, zisikuletee kisirani hata kidogo. Kama unajua umepost anything to do with kids, ebu delete, ebu deleting mapema before ikuwe kizuizi siku yako ya kuhome. Kuna wengi sana wanafikanga siku ya kuhome, nasikia mtu alifungwa. Nilipelekwa police station nikalala huko siku 2. Siku 2 walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wana search simu yake. Walikuwa wana search bags zake to see if wataona anything. But you know once usha travelisha kitu, kitu imetravel haina kesi. Ile kitu ishatumwa Kenya haina kesi. Kitu iko na kesi ni ile umebaki nayo hapo. Ile uko nayo hapo juu hawataki uende. So guys, hebu kuweni careful. Hizo vitu umepewa tuma Kenya. Guys, kuposti watoto, hebu acheni story ya watoto kabisa. Hebu acheni story ya watoto kabisa. Yes, umepewa permission, even mi niko na hiyo ruhusa, but sijaifanya videos na watoto. Umepewa permission. Yes, umepewa permission, but ebu cancel hiyo, ebu limit hiyo permission umepewa. Ebu itumie vizuri. Hiyo permission wacha ikuwe ya wewe kujienjoy kwa social media, wewe kufanya content zako, wewe kukua. Lakini hiyo permission umepewa isifikie watoto, isifikie kuexpose nyumba zao juu itakukosti siku moja, itakuletea shida bila wewe kujua. Si ndio guys? Maybe delay ticket ama ifanye wa cancel. Na hawakuangi wamelipa. Ukiona Mwarabu ameanza kusema eti wata cancel, hawakuangi wamelipa, wana cancel nini? Hawajalipa. Yes, wana pretend wame cancel but hakuna kitu wame cancel. Hakuna. Ni ile tu wamejifanya ku cancel juu hawataki uende, but ukweli ni hawako wamelipa. Ni kisirani tu wanakuanga nao. Na hao watu wanakuanga na roho zingine za kusahau haraka sana. Utaishi na wao vizuri, all of a sudden watakuwekelea kitu ushinde huyu mtu ako normal ama huyu mtu ako sawa. Watakuwekelea kitu hadi wewe mwenyewe ushangae. So guys, hebu tujaribu kukua careful. Jaribu kujita like hizo mambo, kuwa careful kabisa na stories za hawa watu kuweka mambo zao public. Umepewa permission, umepewa wifi, itumie kwa mambo zako. Hiyo wifi itumie kwa mambo zako. Usitumie wifi yao kuwachunguza, usitumie wifi yao kuwapostia watoto, usitumie wifi yao kuexpose nyumba yao. No. Tumia tu kwa ile kitu inakuhusu wewe peke yako. Wewe peke yako. Kama hauna manguo, kuna wengine wanakuwa na tabia ya kuvaa manguo za bosses zao. Kama hauna manguo zako, vaa, fanya content na uniform zako, you'll just be okay. But usiende kuanza kujipima manguo zake hapo ukifanyanga content ukidhani hataona. Hii social media ni kubwa. Social media ni kubwa. Hebu acheni. Kama uko na vitu una plan ku home maybe this year, hebu anzanga kutuma mapema. Next year anzanga kutravelisha vitu mapema. To avoid visirani nyingi nyingi guys. Si ndio? Thank you so much for watching.